Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Lengo la mafunzo ya leo ni kutoa elimu kwa wajasiriamali jinsi gani wanaweza kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi na kujipatia kipato zaidi, hasa ukizingatia hii awamu ya tano ya tunajali zaidi kuelekea uchumi wa kati kupitia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tukiwapa elimu hapa wataweza kuzalisha zaidi na wakapata mafanikio zaidi. Sehemu kubwa ya wafanyabiashara wadogo wadogo ni wanawake, ni kweli, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wanawake ndio wanaokopesheka. Kwa hiyo utakuta wao ndio wanaoweza kukopa kwenye vikundi na wakaanzisha biashara kuliko wanaume. Hata tafiti zinaonyesha hivyo. Sehemu kubwa ya wajasiriamali wadogo wadogo, micro entrepreneurs, ni wanawake. Na upande wa ukopeshaji wao ndio wanaokopesheka na kurudisha mitaji ile kwa walikokopa zaidi kuliko wanaume, yani ni waaminifu zaidi.
Wanaume ni kweli hawakopesheki kwa sababu ya nature ya mazingira yao, kwamba wakipata fedha wanaweza kutumia kwa jinsi ambavyo haikubaliki, lakini pia tuna somo maalum juu ya kuwafundisha hawa jinsi ya utunzaji wa fedha na kuwaeleza jinsi ambavyo wanaweza kumanage hizo pesa. Ni topic maalum au ni maada maalum ili kusudi basi watu hawa kama hawakopesheki kwa maana kwamba ni watu wanaotumia fedha bila kuwa na nidhamu, basi sasa watakuwa na nidhamu na kuwaambia kwa kuwaonyesha mifano dhahiri ya watu ambao wamefanikiwa, wanaume sio wanawake tu pia waliofanikiwa, wako wanaume pia ambao wamefanikiwa, kwa sababu katika training tunatakiwa kuona kufocus watu waliofanikiwa zaidi kuliko watu walioshindwa, sio mfano mzuri.
Ni kweli wanaume wengi wanashindwa kujitokeza kwa wingi kwa sababu kwanza kukopesheka au kutolipa katika ukopeshaji ni changamoto sana kwa wanaume. Wanaume wengi wanashindwa kulitekeleza hili kwa sababu miongoni mwao wanashindwa kulitekeleza hii kutofahamu jinsi gani namna ya kufanya. Hivi jambo hili linavyojitokeza, wanaume inawezekana watakuwa wamepata faida sana kwa ajili ya hili linalojiri kupata mafunzo zaidi. Ningependa kusema ya kwamba wanaume wote tujitokeze kwa sababu litakuwa ni faida kwetu, litakuwa ni hasara kwa yule mtu ambaye hatajitokeza kwa ajili ya kufanya kadhia hii. Kadhia hii itatusaidia sana wanaume kwa ajili ya kuendesha maisha yetu moja kwa moja.